Karibu kwa saa ya ibada, saa ya kipekee. Ni wakati wa kipekee ambao tunachukua kumwabudu Mwenyezi Mungu, na ningependa nikukaribishe kwa njia ya kipekee kwa sababu ni wakati ambao tutazungumza kuhusu neno la Mwenyezi Mungu haswa. Kwa majina naitwa Alvin Omondi Okumu, ni mchungaji mwanafunzi katika chuo kikuu cha Baraton, na katika wakati huu tutakuwa na maombi ya kipekee na tutasoma Biblia vile vile. Kwa wakati huu ningependa kuwapatia fungu kuu ambao tungependa kuzingatia, na litatoka katika kitabu cha Nehemia. Nehemia sura yake ni ya pili, fungu lake likiwa ni la 4, na tutasoma kwa muda huu. Nehemia sura yake ni ya pili, fungu la 4 linasema, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Narudia, Nehemia sura ya pili fungu lake la 4 linasema ya kwamba ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Kwa hivyo nakukaribisha sana tuweze kuzingatia kichwa au mada kuu ambao ni ombi la Nehemia. Ombi la Nehemia. Karibu sana katika ibada hii, na kwa wakati huu ningependa nimkaribishe mwimbaji kwanza tupe wimbo moja, kisha tutaingia katika kichwa hiki na mahubiri haya. Natumai ya kwamba Mungu ataweza kutubariki hadi wakati tutakapomaliza. Asante.
Why me, Lord? What have I ever done to deserve even one of the pleasures I've known? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you, or the kindness you've shown? Lord, help me, Jesus, I've wasted it. So help me, Jesus, I know what I am. But now that I know that I've needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hand. Try me, Lord, if you think there's a way I can try to repay all I've taken from you. Maybe, Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, Jesus, I've wasted it, so help me, Jesus, I know what I am. But now that I know that I've needed you, My soul's in your hand.
Asanti sana, nashukuru sana mwimbaji kwa nyimbo nzuri ambayo ametupa. Natumai ya kwamba umebarikiwa katika nyimbo hiyo. Bila kupoteza muda, ningependa tuingie katika mahubiri ama mazungumzo mafupi ambayo tuko nayo wakati huu. Na jinsi tulivyoanza, tulinukuu ama tuliweza kusoma Biblia kitabu cha Nehemia sura yake ni ya pili fungu la 4 ambalo lituambia ya kwamba yule Nehemia ambaye alikuwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliulizwa na mfalme ya kwamba ako na hitaji gani. Kisha Biblia inatuambia ya kwamba Nehemia kabla hajamjibu yule mfalme akaweza kutoa ombi la kipekee. Ningependa kuweza kusisitiza ombi hili la Nehemia, ombi la Nehemia. Kwa hivyo kichwa chetu ambacho tungependa kuzingatia ni ombi la Nehemia. Lakini kabla sijazungumzia ombi la Nehemia, ni vizuri niweze kupatia fungu hilo context ambayo inayofaa. Fungu hilo context ambayo inayofaa. Unaporudi katika kitabu hicho cha Nehemia, sura yake ni ya kwanza, utaweza kugundua ya kwamba Nehemia alikuwa amechukuliwa, wafuasi wa Nehemia, wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa mateka wakapelekwa katika mji wa Babiloni, wakaketi kule kwa sababu walikuwa watu ambao hawakuwa wanamsikiza Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anawapenda, akawachukua mateka akawapeleka Babiloni, wakaketi pale kwa muda takriban miaka 70. Baada ya miaka hizo kuisha, wakarudishwa katika mji wao Yerusalemu. Waliporudi katika mji wa Yerusalemu, walipata mji wao kwamba umeharibika, mji umeharibika sana. Na ndiposa unaposoma sura ya kwanza, tutajisomea kwa muda wako, utagundua Nehemia anamuuliza yule mwenzio ya kwamba ni vipi, ya kwamba nyumbani kwetu kule Yerusalemu kuko vipi, Yerusalemu kuko namna gani? Kisha yule ambaye aliyemuuliza anamjibu Nehemia na kumwambia kwamba kule Yerusalemu kumeharibika. Yerusalemu mambo yameharibika kwa sababu mji umechomeka, kuta zimeanguka, mji uko katika status ambayo haipendezi watu ambao wanaishi pale. Kisha unaposoma sura hiyo ya kwanza utagundua ya kwamba Wanaisraeli wanadharauliwa na wenzio. Kwa sababu gani? Kwa sababu mji wa Yerusalemu uko katika status ambayo haifurahishi. Ndiposa Nehemia akahuzunika katika moyo wake, akahuzunika katika moyo wake. Sura hiyo ya kwanza inatuelezea kwamba Nehemia alijiingiza katika maombi. Aliingia katika maombi, akamwomba Mwenyezi Mungu, akamwambia, je, Mwenyezi Mungu uliyeishi juu mbinguni, tunakubali ya kwamba tumekosa, tunakubali ya kuwa hatukufanya vitu ambavyo vinakufurahisha. Ndipo sasa akamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba angependa, moyo wake ulikuwa umejaa na uzito kuhusu mji wa Yerusalemu. Akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba uweze kunisaidia, uweze kufungua njia ili ya kwamba sisi wana wa Israeli tuweze kuujenga ule mji wa Yerusalemu. Hivyo basi unaposoma katika sura ya kwanza fungu la 4, Biblia inatuambia kwamba Nehemia akasema maneno haya: hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadhaa wa kadha, kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Fungu la 5, nikasema, nakusihi ye Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, Mungu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake la rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako. Nehemia anaingia katika maombi kwa sababu gani? Kwa sababu ameletewa hadithi na kuambiwa ya kwamba mji wa Yerusalemu ni mji ambao umeharibika. Kisha anamwomba Mwenyezi Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, tafadhali naomba ya kwamba utusamehe dhambi zetu, ya kwamba tupatie njia ya jinsi tunaweza kutengeneza mji wa Yerusalemu. Kisha unapozidi kusoma mafungu hayo unagundua ya kwamba anazungumza na Mwenyezi Mungu, na wataalamu wa mambo ya Biblia wanasema ya kwamba Nehemia aliweza kufunga na kuomba miezi 4. Nehemia alikuwa mtu wa maombi.
Alikuwa anaomba, alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, anaomba miezi 4, anafunga miezi 4. Si ya kwamba nawaambia watazamaji ya kwamba tuwe watu ambao tunajinyima chakula miezi 4. Kwa hakika ni kitu kigumu, lakini cha msingi ni ya kwamba Nehemia alikuwa mtu wa maombi na anaombea watu wa Israeli, watu wake, watumishi wake, wafuasi wa Mwenyezi Mungu wa Israeli. Kisha anawaambia ya kwamba anaomba Mwenyezi Mungu ya kwamba wasamehe ili waweze kuijenga ule mji wa Yerusalemu. Kitu ambacho najaribu kusisitiza ni ya kwamba Nehemia anaomba miezi 4 na anafunga miezi 4. Ombi la Nehemia lilianzia pale. Kuomba miezi 4 inaonyesha jinsi alivyokuwa na uhusiano thabiti na Mwenyezi Mungu. Mtazamaji, ningependa nikumbushe ya kwamba ikiwa utakita mizizi na uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, basi ni vizuri uwe mtu wa maombi jinsi Nehemia alivyokuwa mtu wa maombi. Haswa unapoona ya kwamba shida zimekumba katika maisha yako, vitu vimekuwa vigumu, maisha ya hakuna fedha, vitu vimeharibika. Kitu cha msingi ni ya kwamba kuwa mtu ambaye anafuata mfano wa Nehemia. Mfano upi? Mfano wa maombi. Unapoendelea katika hadithi hiyo ya Nehemia, utagundua ya kwamba Nehemia aliomba, na alipoomba alikuwa mtu ambaye hakuwa na pita pita hivi hivi na maneno. La hasha, alimzungumzia Mwenyezi Mungu hitaji lake haswa, hitaji lake haswa. Na kabla hajazungumza hata hitaji lake la haswa, katika sura ya kwanza alitubu dhambi zake pamoja na Wanaisraeli na akamwambia Mwenyezi Mungu, tafadhali naomba utusamehe dhambi zetu. Kwa hivyo kitu cha kwanza, ombi ikiwa itaweza kujibiwa jinsi Nehemia alivyojibiwa, ni vizuri tuweze kutubu dhambi, ni vizuri tuweze kukiri ya kwamba sisi ni wenye dhambi, ikiwa Mwenyezi Mungu atatujibu. Cha pili ni ya kwamba ni vizuri tuwe watu ambao wanamwambia Mwenyezi Mungu shida yake hakika, bila kupindapinda au kucheza cheza na maneno. Unamwambia Mwenyezi Mungu, shida yangu ni aina hii, shida yangu ni aina lile, shida langu ni fedha, shida langu ni kusumbuka na mambo ya mawazo zimenijaa, niko na mawazo mengi ambazo hazinisaidii. Kristo, shida langu ni pombe, shida langu ni kitu fulani. Yaani kuwa mtu ambaye anasema shida yake hakika bila kupindapinda au kupitia pitia kwa maneno mengi. Yaani kwa lugha ya Kiingereza wanasema kuwa specific unapoomba mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndiposa unapoendelea utagundua ya kwamba Mwenyezi Mungu aliposikiza ombi la Nehemia, unaposoma sura ya 2 fungu la kwanza, utagundua ya kwamba Mwenyezi Mungu alimjibu Nehemia, akamjibu Nehemia. Lakini kuna kitu ambacho kinanifurahisha kuhusu ombi la Nehemia. Ombi la Nehemia ni ombi la kipekee. Ni ombi ambalo halikuwa la kumnufaisha yeye kwa ubinafsi. Ilikuwa ni ombi ambalo lilikuwa linazingatia wenzio. Alikuwa anaombea Wanaisraeli, alikuwa anaombea jiji la Yerusalemu. Vile vile nikukumbushe ya kwamba huyu Nehemia ombi hii aliiomba wakati ambapo alikuwa anafanya katika mji wa Persia, mji wa Persia ambaye mfalme wake anakuwa anajulikana kama Cyrus. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anaonja chakula kile cha mfalme na anaomba mahali ambapo kuna upagani wa hali ya juu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba ombi lile la Nehemia halikusimamishwa kwa sababu ya kiwango chake cha juu cha kazi, halikusimamishwa kwa sababu alikuwa katika mji ambao ni wa kipagani. Yaani lile environment haikumzuia. Environment haikumzuia kuomba. Ningependa nikusisitizie mtazamaji na msikilizaji ya kwamba hakuna environment yoyote ambayo inaweza ikamzuia mtumishi wa Mwenyezi Mungu au mtoto wa Mwenyezi Mungu kuomba. Hakuna environment inaweza ikamzuia mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa Mwenyezi Mungu kuomba. Iwe ni pahali ambapo kuna upagani, iwe ni mahali ambapo kuna miziki, iwe ni mahali ambapo kuna kitu chochote kile ambacho tunaona ni kizuizi, ombi hufanywa mahali popote pale. Kitu kingine ambalo linahusu ombi la Nehemia ni ya kwamba Nehemia aliomba ijapokuwa alikuwa katika kiwango cha juu cha serikali ya Persia. Alikuwa mtu ambaye anaomba chakula cha mfalme, anaonja tafahani, samahani, anaomba chakula cha mfalme, anaonja chakula cha mfalme, lakini halikumzuia. Kuna watu ambao kwa sababu ya kiwango chao cha juu, wamesoma katika hali ya juu, wanafanya kazi katika nyanja za juu za serikali, wanaona ya kwamba wako katika ile situation ambayo wako na kazi nyingi, hivyo basi wanaona ya kwamba hawezi ya kwamba. Lakini Nehemia hakuwa na fikra kama hizo, haikumzuia. Kiwango chake cha juu cha kazi haikumzuia. Alisema ya kwamba mimi kwa sababu kule nyumbani kwetu siku zuri, nitaomba Mwenyezi Mungu. Naye Nehemia Akafanya dua mbele ya Mwenyezi Mungu, kisha Mwenyezi Mungu akajibu ombi lake. Ombi la Nehemia lilikuwa la aina gani? Ombi la Nehemia lilikuwa ya kwamba mji wa Yerusalemu uweze kutengenezwa na kufanywa upya tena baada ya kuchukuliwa mateka na mfalme wa Babeli. Kisha tunaposoma sura ya pili tunaona ya kwamba Yesu anajibu. Unaposoma fungu la kwanza inatuambia kwamba Nehemia akajibiwa kwa njia ya kipekee. Mfalme akamuuliza, je, unatakaje? Mungu akaweza kumjibu kupitia yule mfalme. Yule mfalme akajibu, akatumiwa na Mwenyezi Mungu kujibu ombi la Nehemia. Mtazamaji, siku hii ya leo kuna wengi ambao wanaomba, wanatafuta uso wa Mwenyezi Mungu, wangependa Mwenyezi Mungu aweze kuwajibu maombi fulani. Leo nakuletea ombi la kipekee la Nehemia. Ombi la Nehemia lilikuwa ombi ambalo halikuzuiliwa na environment, ilikuwa ni ombi ambayo sio ubinafsi, ilikuwa ni ombi ambayo ilikuwa ya hakika. Kwa hivyo nakukaribisha mtazamaji ya kwamba uweze kutoa dua yako kwa Mwenyezi Mungu. Je, ni nini ambalo linakutatiza? Toa dua yako. Je, ni fedha? Je, ni tatizo la mtoto ambaye anakusumbua? Je, ni kazi hauna? Je, ni mchumba unatafuta? Ombi linatolewa mahali popote na kwa wakati wowote, na iwe ombi ambayo haipiti kwa maneno mingi, bali ni ombi ambayo ni direct na hakika. Mungu namuomba wakati huu wa kipekee, saa hii ya ibada, ya kwamba tujisalimishe mbele ya Mwenyezi Mungu, tuweze kutoa ombi jinsi Nehemia alivyoweza kuomba. Nashukuru sana kwa sababu ombi haiwezi kazuiwa na jambo lolote pasipo dhambi. Kama uko na dhambi, jinsi Nehemia alivyotubu, tubu dhambi yako. Kisha tunahakikishiwa kwamba Kristo ataweza kujibu maombi yetu. Mungu awabariki tunapoendelea. Kwa wakati huu ningependa nimkaribishe mwimbaji kabla sijaweza kumaliza, atupatie nyimbo kisha tuweze kumalizia. Asante, karibu mwimbaji.
I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from the sunshine, for its skies may turn to gray. I don't worry o'er the future, for I know what Jesus said. And today I'll walk beside him, for he knows what lies ahead. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know he who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know he who holds tomorrow, and I know who holds my hand. I don't know about tomorrow. It may bring me poverty, but the one who feeds The sparrows. He's the one who stands by me, and the path that be my portion may be through the storms and floods, but his presence goes before me, and I'm covered with his blood. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know he who holds tomorrow, and I know who holds my hand. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know he who holds tomorrow, and I know who holds my hand. But I know he who holds tomorrow, and I know who holds my hand.
Asanti, asanti sana mwimbaji kwa nyimbo nzuri. Tunapoelekea kutamatisha mahubiri ya leo, ningependa tu tuzingatie tena ombi hilo la Nehemia. Kabla sijaitamatisha, kuna jambo ambalo ningependa kusisitiza. Unaposoma fungu sura ya pili haswa fungu la kwanza hadi la 4, Biblia inasema ya kwamba Kristo aliweza kumjibu Nehemia kupitia mfalme, na ningependa nisome ili tuweze kumalizia kwa hoja hii ambayo ni ya muhimu sana. Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20, mfalme akaweza kumjibu yule mtumishi Nehemia. Fungu la pili linasema ya kwamba basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni wa moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme naishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Ningependa kusisitiza jambo fulani ambalo ni la kumalizia, ya kwamba unapoangalia mfalme amemuuliza Nehemia kwamba tatizo lako ni lipi? Kisha Nehemia akafanya jambo muhimu ambalo ni la msingi katika wale ambao wanapenda maombi. Akafanya jambo hili, akaomba. Mfalme amemuuliza tatizo lako ni lipi? Hakumjibu mfalme, akaomba. Yaani kati ya swali la mfalme na jibu la Nehemia kulikuwa na maombi. Kulikuwa na maombi. Na ni kwa sababu gani maombi haya ni muhimu? Ni kwa sababu Nehemia alijua ya kwamba ikiwa atajibu vibaya, basi ombi lake halitajibiwa. Ikiwa atamjibu mfalme vibaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliamua ya kwamba atamjibu Nehemia kupitia yule mfalme, Nehemia alifahamu ya kwamba ni muhimu atoe ombi mbele ya Mwenyezi Mungu kabla hajamjibu yule mfalme. Ndiposa ningependa kusisitiza jambo hili ya kwamba ombi linafanywa wakati wowote. Ombi wa aina hii ya Nehemia ambayo inatolewa katikati ya swali na jibu, ombi ambalo linafanywa katikati ya swali na jibu, ni ombi ambayo ningependa kuwasisitizia watazamaji, ni ya kwamba kuna wakati ambapo maombi huwa Ya haraka, huwa maombi ambayo ni ya kushurutishwa na environment, ya kushurutishwa na mahitaji ambayo yanakukumba. Kwa mfano, yule mwanafunzi ambaye ananitizama, kuna uwezekano ya kwamba unafanya mtihani, karatasi kimeletwa mbele yako, ni swali ambalo ni kigumu, unakisoma haukielewi. Wakati kama huo, kabla hujaandika jibu na kujibu lile swali umeulizwa, unatoa ombi. Ombi la haraka, ombi ambalo linafanywa kwa wakati wote. Kwa mfano vile vile mtazamaji, unasafiri unaelekea nyumbani, unaelekea mahali kwingine, unaona kana kwamba kati ya kusafiri kwako na kufika mahali ambapo unaenda kuna uwezekano wa ajali kutokea, unatoa ombi. Ombi ambalo linafanywa kwa haraka haraka. Unajua kuna wengi ambao wanaamini ya kwamba ombi lazima likuwe refu. Sio hivyo. Ombi kwa wakati mwingine huwa mfupi, ombi kwa wakati mwingine huwa wa haraka, kwa sababu lile situation ambalo limekukumba halina wakati wa kukupatia ya wewe kupiga magoti na kuinua mkono wako juu na kufanya hivyo vitu vyote ambavyo watu wengi huamini. Ombi ambalo linatolewa kwa haraka haraka ndilo kitu ambacho ningependa kuwasisitizia watazamaji, ya kwamba ombi wakati mwingine unafanywa kwa njia ya haraka. Mfalme ama mtazamaji yule ambaye unaniona, umeolewa, mke amekujibu vibaya, mume unahisi kana kwamba hasira imekujaza, hasira imekuingia katika moyo wako, unahisi kana kwamba unataka kumpiga yule mkeo, lakini kabla hujatoa hata mkono wako au kuishusha ili kuweze kumpiga yule mwanamke, unasema Mungu tafadhali nisaidie nisiweze kumtendea mke wangu maovu. Ombi la haraka. Hivyo basi, napozidi kukamilisha, ningependa kutamatisha kwa kusema hivi. Ombi la Nehemia lilikuwa ombi la kipekee. Ilikuwa ni ombi ipi? Ni ombi ambayo haikuwa ya kibinafsi, ni ombi ambayo haikuwa ya kujinufaisha, ni ombi ambayo haikukatizwa kwa sababu walikuwa katika nyanja za juu za kiserikali, ni ombi ambayo haikusimamishwa kwa sababu ya environment ama mazingira ambayo yalikuwa imempata ya kipagani. Ni ombi ambayo alitoa kwa haraka, ni ombi ambayo aliweza kutoa alipokuwa ameulizwa swali. Kwa hivyo mtazamaji, kwa wakati huu ningependa nikukaribishe katika maombi. Sijui uko na tatizo gani, sijui nini kitu ambacho kinakusumbua katika fikra zako, maisha yako ya kifedha, ya kifamilia, maisha yako ya kibiashara, sijui nini ambacho kinakusumbua, maisha yako ya kiroho, labda ni dhambi inakusumbua kila wakati. Wakati huu ningependa kukupendekezea ombi. Ombi ndilo silaha, ombi ndilo kifunguu ambacho kinafungua mibaraka ya Mwenyezi Mungu kutoka mbingu, kisha anatujibu kulingana na mapenzi yake. Ombi ni kitu ambacho ningependa kusisitizia. Kwa hivyo ninapotamatisha, ningependa nikukaribishe kwa maombi. Je, tatizo lako ni lipi? Unaponisikia mahali ambapo uko, je, tatizo lako ni lipi? Je, ni dhambi? Ningependa usife moyo. Je, ni familia yako ambayo haijashika, haina watu hawapatani vizuri, mzee na mwana na bibi hamuelewani, watoto pamoja na wazazi hampatani? Ningependa kukusisitizia kitu kinachoitwa ombi, jinsi tumeona katika kitabu hiki cha Nehemia. Kwa hivyo kwa wakati huu ningependa nikukaribishe katika maombi. Ninapofunga, ningependa tuweze kufanya ombi la kipekee. Tuweze kuomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako wakati huu wa kipekee, saa hii ya ibada. Tuko na wingi wa shukrani Kristo kwa sababu unatupenda. Tunashukuru kwa nafasi ya kipekee ya kutoa dua zetu mbele zako. Kristo, tunakuja tukiwa wenye dhambi. Kristo, umetufunza ya kwamba ikiwa maombi yetu yataweza kujibiwa jinsi Nehemia aliweza kujibiwa, lazima tuweze kuomba kwa mfano wa Nehemia ambao ulimuongoza. Tufanye ombi ya kutubu. Ndiposa kwa wakati huu Kristo jinsi alivyotubu, sisi vile vile tunatubu. Namwambia yule mtazamaji ambaye Kristo anatatizika na matatizo ya dhambi. Dhambi linatusumbua sisi wote Kristo, tunaomba ya kwamba uweze kutusamehe dhambi zetu. Tunaomba ya kwamba uweze kutusafisha, uweze kutuosha kutokana na matatizo haya ya dhambi. Kristo, kuna yule mtazamaji ambaye anatusikiza wakati huu Kristo, tatizo lake ni la kifamilia. Kristo, anakuomba ya kwamba uweze kujidhihirisha katika maisha yake. Kristo, kuna uwezekano ya kwamba mume na mkeo hawapatani, wako na matatizo katika manyumba yao. Kristo, naomba ya kwamba ulete uwiano na mapenzi katika nyumba hiyo. Kuna wengine Kristo ambao tatizo lao ni kutokuwa na fedha za kutosha. Wazazi hawana fedha za kuwapeleka watoto shule, watoto wako nyumbani. Kristo, naomba ufungue milango yako ili waweze kupata fedha. Kuna wale ambao Kristo wako na tatizo haswa ya kuomba vile vile. Wakati unapotaka kuomba mazingira yanawazuia, wanapotaka kuomba mambo mengi yanawazuia. Kristo, ningependa ya kwamba uweze kuwapatia ujasiri, ya uweze kuwafunza Kristo zaidi kuhusu maombi, ya kwamba mazingira haifai kuwazuia kutoa dua mbele zako Kristo. Kristo, mahitaji yetu ni mengi. Kuna wale ambao wanatafuta kazi, ni vijana wamaliza shule, wako na shahada tofauti tofauti. Kristo, wametafuta hapa na pale. Kristo, wamegonga milango huku na kule. Leo Kristo tunaomba kwa mfano wa Nehemia. Kristo, tunagonga milango yako ya kwamba utupeleke mahali ambapo kazi hizi zinapatikana, ili watoto wako wapate kazi na waweze kusaidia katika kueneza injili yako ya kipekee. Kuwa nasi sasa na hata milele, na zaidi ya yote Kristo, tutayarishe kwa kurejea kwako mara ya pili. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen.
Be not dismayed,